Hatukukuwa na do, unafeel ile talanta ina burn ndani yako, ukiambia msee akuokolee, anaona we hadi hatukusikiki, usikiki.
That thing. Wine that.
Unajua mafan hukuwaga wamekreki. Usitake jua ni nini zingine zinaweza fanyika hapo hivyo. Hii bracelet, hii chain, ni lazima upige luku smart. Hadi mbuzi iko na ndevu. Usikii tukabambwa, Albos alikuwa amedunga ile kombato yake. Sasa tumewekwa wote nditni. Sasa itakuwaje? Unaweza tusukumia ngapi hapo zenye uko nazo? Ni Mad G.
That thing. Meona Juliet Patelo na D.
Msanii Ndenga, msanii Ndechu, leo tuko nditni. Z Experience on Ctrlz. Na venye unadigi, chuma imediste. Like, share, follow, subscribe.
Chaji.
Radani gani mzingi?
Peleke na Riang.
So usikii tuko tumekaa hivi na World Boss na Italian. Usikii tukabambwa, World Boss alikuwa amedunga ile kombato yake.
Eh.
Sasa tumewekwa wote nditni.
Wapi?
Si tuko hapa hivi nini, tuko hapa Central. So unajua huyu msee alikuwa anadai kachwani, kapata mbanga fulani hapo anabonga lugha tu moja ya nini ya mama. Sasa nikamsikizishia akasema kaa tuko na kambao tunatoka sahi sahi. Sasa itakuwaje? Unaweza tusukumia ngapi hapo zenye uko nazo?
Eh, lakini waning'ora.
Ayo, cheki.
Accent yako kibambo.
Walai iwezi, mimi mwenyewe nakuanga joka. What's the story behind your stage name Mad G? Mad G ilikam nikiwa pale shule, nikiroga mafanki, ma saya enta, walikuwa wananiita Mad Genius. Mimi kuwaga genius msee, saa. Kitu yenye naweza buy kwanza kama ni mega jackpot. Unajua kuna jackpot na kuna mega jackpot. Tunataka hiyo mega. Ai, kwani nani hataki kukaa kwa keja smart? Nani hataki ku nini na gari? Nani anadai kubuy equipments za studio mbogi yake yote isikie fine? Mbogi yangu kwanza lazima isikie fine, kitu ya kwanza. Juu tumesafa nao pale ghetto, so kichele kikam lazima tuserereke kimoja. Ni Mad G yenyewe, mimi natambua God siku zote. Hiyo ni kitu wasee hawajuagi, unaona? Lyrically unaweza sing violence kuonyesha venye wewe ni lyrically uko mbadest, unacheki. Hiyo masaa ingine jo tunakaa tuna reason fiti na community, tunakaa poa na community, unacheki. Lazima ukuwe mtu mpoa pia kwa community. So unacheki hizi mangoto, hii bracelet, hii chain, ni lazima upige look smart. Hizi ni kujirembesha tu. So unajua hadi mbuzi iko na ndevu. Mi niko na mpoa, mi na date, nampenda na mrank siku zombo. Pia yeye anapenda ma style gani hapo, style deadly deadly, unacheki. How do you balance personal life with the artist life? Personal life siwekagi kwa mneti. Kwa mneti na kuwekea zile za artist, nikienda studa, nikiwa shoot, na kuwekea vitu zenyewe unafaa kuona, unaona? Lakini vitu personal mi sipostigi kwa mneti. Hivyo ndo nazibalance. How do you navigate criticism online? Kwa mneti hakukosagi watu wa kubanja. Huwezi pendwa na kila mtu, hata Yesu hakupendwa na kila mtu, hata bangi ifurahishi kila mtu, unaona? Sasa wenye wanaongea tunawachaga tu wajibambe hapo comment section. Sisi bora tunaendelea na shughuli yetu na tuna get our daily bread. Siku watalala. Experience yenye nimepitia pale ghetto zikani build nikakuwa Mad G ni usiwahi kuwa mrahisi. Kuna hizi saa zingine machances zinakaa za mboka, usipo fight ati wewe unakaa tu hivi soft unasema ati wewe watanionekania. Hakuna mtu atanionekania, ni wewe ujipiganie. Pigania, ukipata ni sawa, ukikosa pia hiyo ingine pigania hivyo. So mimi hupenda kujipigania, ndio maana unaona nimevaa the baddest. Za kitu ya pili imenifundisha yenyewe, usiwahi acha mbogi. Ile circle yako iweke karibu na wewe. Imenifunza hivyo. What's one lyric you've written that still hits you every time you perform? Uko na kwela fine, uko na figure fine, kila kitu yako msupa fine, acha tu step kwa land mine. So shake that thing, why that thing, unacheki? What inspires your sound? Kitu ina inspire sound yangu ni Ukanairo. Juu mimi naimbanga na Usheng Genge na nimesema Livity, yani ghetto hapo mali nimetoka. Hiyo ndo kitu ina inspire sound yangu. What's the toughest lesson the music industry has taught you so far? Toughest lesson ni no one will come to save you.
Hadi ukuwe nisa mgenje aje, lazima wewe ujisukume. Usipojisukuma hakuna mtu atakuja kutafuta, acha nisikudanganye. Utashinda ume DM watu, ume DM producer, lakini the moment utatoa hit song tu moja hivi, hao wenyewe ndo watakutafuta, unacheki. Wengi watakukula doa akikudanganya wewe utakusaidia, lakini wewe jisukume. What's the wildest thing a fan has done for you? Unajua mafan hukuwaga wamekreki, so tukiweka doba ya style gani pale kwa stage, wewe si unajua tu venye mademo anakuwaga tu maria tu, akisha crack usitaki jua ni nini zingine zinaweza fanyika hapo hivyo. Collab of your dreams, Kenyan and international. Collab of my dream, labda mimi nipige collab na kina wase tu wabigi kwa industry like kina OG, kina Nyash, wewe si unang'am. Mimi ni mse napenda ngoma za Jamdown. Obviously unajua tu ni Kateli hapo hivyo. Huyu jamaa amekuwa behind bars lakini ana dominate industry, ambapo ingekuwa ni msanii wa kawaida ungekuwa ushapotea kwa map, lakini yeye amedominate akiwa Nditni, akitoka bado ana dominate. Hiyo ndo kitu na admire kwa huyu msee. Story yangu na Patelo, si wote ni wa Kariobangi. So Patelo alikam area yangu na Kichuni, hivyo tu tukaanza kubuild friendship, ikaendelea kugrow, tukakuwa kama mabro. Ikakuwa ni aje, si tuingieni hadi studa tuwazoze hadi na doba moja. Ile doba yetu ya kwanza, warazi ni kumoto, jisi tuko na moto, ukileta hapa utoto utapigwa tu mangoto.
Moto jisi tuko na moto, ukileta pa utoto utapigwa tu mangoto.
Ile ilikuwa doba ya wakudumu ya kwanza. Hiyo doba mi ndo nili shoot. Imagine hiyo doba nili shoot na iPhone 7. Na imekula views, si ati nini. Hatukukuwa na do, una feel ile talanta ina burn ndani yako. Ukiambia msee akuokolee, anaona wewe hadi hatukusikiki, usikiki. Sasa ndo at least unaweza ambia msee akuokolee. Lakini sasa tunajiweza, lakini bado msaada ikikam tunadunda nayo, unacheki. How do you describe Mad G in 3 words? Msanii ndenga, msanii ndechu, na sasa chuma imediste. Ndenga, ndechu na diste. Saa ni Mad G, msanii ndenga, msanii ndechu, leo tuko Nditni, Z Experience on Ctrlz. Na venye unadigi, chuma imediste. Like, share, follow, subscribe.